Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Ni ziara ya Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo katika soko la Feri, ambapo amekuja leo Mei 8 mwaka 2018 katika soko hili kwa ajili ya kuangalia miradi mbalimbali ambayo inaendelea hapa, lakini vile vile kero za wafanyabiashara ambazo zinaendelea kupitia soko hili. Lakini katika kutembelea katika ziara yake hii ametoa maagizo mbalimbali, mojawapo ametoa siku 45 kwa uongozi wa soko hili kwa ajili ya kurekebisha miundombinu yote ambayo ipo katika soko hili, lakini pia kutatua kero za wafanyabiashara.
Sawa sawa dada.
Na tumeitana kama kikundi cha zone namba 8 mamalishe tuliyefukuzwa tangu tarehe 24 mwezi wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Tumeingia pale ofisini kwetu, tuna ofisi pale, hata kwenda kuangalia tunakuruhusu uje uangalie ofisi yetu. Lakini tulipofika pale wametuma mwenyekiti wa zoni kawatuma wavuvi wenzie, kaambia kawafukuze hao kina mama mara moja waondoke, hatutaki mamalishe kwenye hii zoni ya wavuvi. Sasa sisi tunaishi vipi? Mimi na mtoto anayesoma chuo nashindwa kumsomesha mwanangu tangu mwezi wa kwanza mpaka leo hii mwanangu anahangaika, anasoma Iringa, nyumba kulipia, shule kulipia, nashindwa hata jinsi ya kujisaidia na maisha yangu yote. Na miaka 25 kwa feri hii hakuna sio nijua mimi na hicho kikundi. Kwa maana yetu tunaomba mheshimiwa utusaidie. Tumenasa kishenzi, hatuna hata njia. Waliokopa mikopo benki wameshachukuliwa vitu vyao, wameshachukuliwa nyumba zao. Tunaomba tusaidie na sisi turudishe mikopo, tuwasomeshe wanetu, tuwalee wazazi wetu. Tunaomba hilo mheshimiwa.
Jambo la kwanza nimefarijika, nimetembelea soko hili la feri baada ya kupata malalamiko ya wafanya biashara katika soko la feri. Lakini kwanza nilikuja hapa, jambo la kwanza, watu wanaotumia majiko mwanzo walikuwa wanatumia majiko ya mkaa na majiko ya kuni. Kwa hiyo nilitoa maelekezo kwa manispaa watengeneze majiko ya gesi na yaweze kukamilika mara moja. Nishukuru kwamba zoezi ile la kwanza lilikamilika vizuri, majiko ya gesi yamekamilika. Lakini hata hivyo nilitoa maelekezo katika mfumo wa maji taka na hasa mashimo ambapo wafanyabiashara wanafanya biashara pale. Bahati mbaya sana maeneo yale bado hayajafanyiwa kazi. Lakini hata hivyo kuna maeneo ambayo wafanyabiashara hapo wanafanya maeneo ya wazi. Leo hii ndio maana nimeamua kutoa maelekezo ya siku 45. Jambo la kwanza, eneo la mfumo wa maji taka ambayo linagharimu shilingi milioni 35 tu liwe limekamilishwa ndani ya siku 45 nilizozitoa. Jambo la pili, eneo la barabara ambayo inatakiwa imwagiwe zege, nimetoa maelekezo kwamba baada ya siku 45 eneo lile liwe limefanyiwa ukarabati. Jambo la tatu, eneo la shedi, nimepata taarifa kwamba bodi kesho kutwa inakaa. Bodi ikae, lakini baada ya siku 45 wafanyabiashara hawa ambao wanalipa kodi watengenezewe shedi maalum kwa ajili ya kufanya biashara yao. Jambo la nne, kina mama ntilie ambao walitolewa mwanzo, ambao walikuwa wakifanya biashara yao, natoa maelekezo kwa mkurugenzi na meneja wa bodi kwamba wakati ninawatengenezea utaratibu mwingine jinsi gani watakaa vizuri, lakini kuanzia leo hii, kuanzia kesho, muweke utaratibu wa jinsi gani biashara zao zitaendelea huku mkifanya marekebisho yao, kwa sababu wao ni binadamu, lazima waishe wafanye biashara na hii ni sehemu yao ya kufanya biashara. Lakini hata hivyo wafanya biashara mnaofanya biashara ya mamarishe, ninyi nataka muwe ndo walinzi wa kwanza wa watu wote wanaohusika na madawa ya kulevya ambao wanaingilia katika eneo hilo. Kwa hiyo vyombo vya usalama vitakuwa vinaangalia kwa karibu zaidi.
Kwa hiyo mtafanyiwa utaratibu wa mazingira mazuri ya kufanya biashara yenu, lakini kuanzia kesho natoa maelekezo kwa mkurugenzi na meneja wa bodi, meneja wa soko hili aandae mazingira mazuri, wafanyabiashara wao waendelee kupata riziki yao ya kufanya biashara, huku mazingira mazuri zaidi yakiendelea kunani. Isipokuwa msisitizo wangu ni kwamba hakikisheni mnapiga marufuku wale watu wote wanaokuja kuharibu biashara yenu kwa wao kuingiza biashara ya madawa ya kulevya katika eneo lenu. Asante sana kunisikiliza.
Hii ni Ayo TV, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa ajili ya habari zetu nyingi nyingi zaidi. Lakini vile vile usisahau kupita katika akaunti yetu ya Twitter ya Millard Ayo, vile vile katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.